Mmoja wenu akiwa katika pirika zake akakutana na mwanamke njiani, akamvutia, akamsisimua, akamrusha roho. Kumbuka maneno haya Bwana Mtume anasema zama zake, zama ambazo wanawake walikuwa wakijisitiri. Sembuse zama hizi kila kitu kiko wazi, subhanallah. Sababu Bwana Mtume anasema mmoja wenu akikutana na mwanamke njiani akamvutia, akamtamanisha, akamrusha roho, falyati ahla, haraka kabisa arudi nyumbani kwake kwa mkewe, joto alizopandishwa na huyo mwanamke wa mitaani akazipunguze kwa mkewe. Kwa nini? Fa inna ma'aha alladhi ma'aha, kwani mkewe anacho hicho hicho alicho nacho huyo mwanamke aliyemrusha roho barabarani na njiani. Mabachela mtakimbilia wapi? Mabachela mtakuwa wageni wanane. Mabachela mtajificha wapi? Na siku hizi warusha roho ni wengi, mafedhuli ni wengi, na wahuni ni wengi, waliokosa uchamungu, watu wanatembea uchi kabisa. Vijana wa Kiislamu, oweni haraka. Ndoa ni moja ya sababu ya kufunguliwa riziki. Vijana wa Kiislamu, ikitokea bado Allah hajawajalia, hamuna uwezo, basi jizuieni na maovu na machafu, msifanye zinaa. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa kwa mujibu wa Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia al-uzuba mushkila, ubachela ni tatizo. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Ninamwomba Rahman alladhi allama alquran aniwafikishe katika kuwasilisha khutba hii, itoke katika moyo wangu na iende moja kwa moja kujikita katika nyoyo zenu. Ubachela ni tatizo, na hapa ninakuombeni kwa ruhusa zenu niwasafirishe safari fupi sana kutoka hapa mtaa wa Yombo Temeke, ndani ya Masjidu Nuri Alhikma kuelekea mbinguni, ili tupate picha fupi ya baba yetu Adam alayhi salam, namna alivyokuwa akiishi mbinguni. Sote tunafahamu ya kwamba baba yetu Adam alayhi salam ameumbwa mbinguni, ameumbiwa huko mbinguni na ameishi mbinguni. Utotoni alikulia mbinguni, ujanani amekulia mbinguni. Huko mbinguni alikuwa anaishi maisha mazuri sana, kula bure, kunywa bure, kulala bure. Alikuwa habebi stress zozote zile za maisha. Alikuwa hajui kero ya bili ya umeme, alikuwa hajui kero ya bili ya maji, alikuwa hajui kero ya baba mwenye nyumba. Baba yetu Adam alayhi salam, pamoja na kuishi kwake mbinguni na pamoja na kwamba alikuwa anapata kila anachokitaka, lakini Allah katika Suratul A'raf aya nambari 189 anatuthibitishia ya kuwa licha ya baba yetu Adam alikuwa akipata kila anachokitaka mbinguni, akizunguka na kuchanganyika na malaika, hakuna dhambi huko, hakuna kero huko, hakuna maradhi huko, hakuna majungu huko, hakuna stress huko, maisha supa kabisa. Lakini Allah kwa mujibu wa aya nambari 189 Al-A'raf anatuthibitishia ya kuwa bado Adam alikuwa hana utulivu.
Subhanallah, yani mtu anapata kila anachokitaka, anaishi huko, sikwambii ikulu, nakwambia ikulu ya mbinguni. Lakini bado Qur'ani inathibitisha alikuwa hana utulivu kwa sababu alikuwa bachela. Na nikisema kwa sababu alikuwa bachela, msinitafsiri mkasema oho, anamkosea adabu baba yetu Adam. La wallah, ubachela sio tusi, ni mtu kukosa mke tu. Na yeye hapo mwanzoni alikuwa hana mke kwa mujibu wa Qur'an. Twende tukamsikilize Allah anasemaje, Al-A'raf 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, yani Adam. Waja'ala minha zawjaha, kisha kupitia nafsi ile ya Adam Allah akajalia kupatikana kwa mwenza wake na mke wake. Lengo ni nini ya Rabb? Kwa nini Adam umpe tena kero za mke? Wanawake wengine wanachonga, wanazungumza kila wakati kama kasuku, wana kero zao hawa ya Rabb, wana mitihani yao hawa ya Rabb. Kwa nini sasa? Lamul illa inakuja liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia kupitia mkewe. Nini maana yake? Maana yake kujiachia kwake kote mbinguni, kula vyakula vizuri vizuri, kunywa vinywaji vizuri vizuri vya halali, kila kitu free, ibada kwa kujiachia, pahala pazuri, bado alikuwa hana utulivu. Na ndio maana akasema liyaskuna ilaiha, nimemuumbia mke ili apate kutulia. Ubachela ni tatizo. Tukienda katika suratu Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kuwa mimi na wewe pia utulivu wetu wa kweli kabisa ni ndoa na sio kitu kingine. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama zake Allah ni pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wake. Lengo ni nini ya Rabb? Lamul illa inarudi tena kwa mara ya pili kule kwa Adam al-A'raf, Allah kasema liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia. Sisi watoto wa Adam, kizazi cha Adam, Allah anatuambia miongoni mwa alama zake, ishara zake zinazojulisha juu ya uwepo wake ni pale alipokuumbieni wake. Lengo ni nini? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate kutulia. Mwanaume miliki utakachomiliki, majumba ya kifahari, magari ya kifahari, pesa za kumwaga, huna mke, bachela, ukaye ukifahamu hilo ni tatizo, bado huna utulivu katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, kama hili halitoshi, Suratul Ra'd aya nambari 38, Allah anatuthibitishia ya kuwa hata hao mitume wateule wa Allah watukufu watakatifu walikuwa wanawake, walikuwa wenye wake, walikuwa wameoa wake. Allah anasema walaqad arsalna rusulan min qablik, na hakika na bila ya shaka tumekwisha tuma mitume kabla yako wewe Muhammad. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na tumewajalia mitume wenzio wake na kizazi. Sasa ikiwa mitume tu hawakuwa bachela, basi ukaye ukifahamu ubachela ni tatizo. Ubachela ni tatizo hili nalitoa wapi? Nenda katika Al-Mughni, kitabu cha Al-Imamu Ibn Qudama, Juzuu ya 9 au mujalladi wa 9 ukurasa 341, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, anatuambia ya kuwa laysat al-uzubatu min amri al-islami fi shay, ubachela si katika Uislamu, ubachela si chochote katika Uislamu. Waman da'aka ila ghairi zawaji faqad da'aka ila ghairi alislam, na atakayekuita katika jambo ambalo sio la ndoa, ukaya ukifahamu amekuita katika jambo ambalo sio la Uislamu. Pokea sasa kisa cha ajabu cha masahaba watatu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza kwa sikio la moyo kabla ya sikio la kichwa. Al-Imamu al-Bukhari anatupokelea kisa hiki katika sahihi yake, hadithi nambari 563. Al-Imamu Muslim vile vile anatupokelea katika sahihi yake hadithi nambari 1401 an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, Anas ibn Malik anatupa kilichotokea zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema jaa thalathatu rahtin ila baitin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Moja ya masiku masahaba watatu walifunga safari kutoka huko walikotoka, wameenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za wake wa Bwana Mtume Muhammad. Yani masahaba wamekubaliana watatu, twendeni kwa wake wa Bwana Mtume Muhammad watueleze siri ya mafanikio ya Bwana Mtume Muhammad, siri ya uchamungu wa Bwana Mtume Muhammad, siri za ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yasaluna an ibadati nabii, walipofika kwa mke huyo miongoni mwa wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema mama yetu, tumekuja kwako, tunataka tufahamu siri ya ibada za Bwana Mtume Muhammad. Falamma ukhbiru, mke yule wa Bwana Mtume Muhammad alipowapa Bwana Mtume alivyo, namna anavyojituma, namna anavyofunga kibwebwe, namna anavyokaza buti katika kufanya ibada, anaamka usiku mpaka nyayo zake zinavimba, zinajaa maji. Falamma ukhbiru, pindi walipopewa hali halisi ya Bwana Mtume Muhammad, kaannahum taqaluha, lugha nyepesi ya sasa, walipoambiwa tu wakapigwa na mshangao, wakapigwa na butwa, waliblo kweli kweli, wakaona haya ni mazito, Bwana Mtume hatuwezi kumpata kwa namna moja ama nyingine. Ni kana kwamba wamekaribia kukata tamaa kwamba Mtume alikuwa anafanya mazito, sisi hatuwezi kumfikia Mtume. Waqalu, na wakasema, aina nahnu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Tuko wapi sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume alikuwa akimtii Mola wake na kumwabudu Mola wake, anajituma kweli kweli, anaamka qiyamul layl hadi magoti yake yanavimba, nyayo zake zinavimba, ili hali Allah amekwisha msameh madhambi yake yote aliyokwisha yatanguliza na atakayoyatenda baadaye. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wakaanza kula azimio pale pale ndani ya nyumba ya Bwana Mtume.
Muhammad, mbele ya mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mke wa Bwana Mtume anawasikia. Qala ahaduhum, mmoja wao akasema, kama hali ya Mtume iko hivyo katika kumcha Allah na kufanya ibada, amma ana, ama mimi kuanzia leo nakula azimio na ahidi, fa usalli llaila abada, kuanzia usiku wa leo nitakuwa ninaamka qiyamul layl, mwanzo mwisho, milele na milele, sitolala. Waqala akhar, wa pili akasema, ana asumu dahra wala uftir, na mimi nakula azimio na ahidi ahadi, kuanzia kesho nitakuwa mwenye kufunga funga za sunna mwaka mzima, sitofungulia hata siku moja. Watatu akasema, wa ana a'tazilu nisa, na mimi kuanzia leo mimi na wanawake bye bye, fala atazawaju abada, sitooa abada, sitooa milele na milele. Wakaondoka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi nyumbani kwake, mkewe akamhadithia, amekuja hapa fulani na fulani na fulani, masahaba zako watatu wakaniuliza moja mbili tatu, nilipowajibu wamekula azimio na ahadi mbele yangu. Kisha akawahadithia kila mmoja alichokiazimia na alichokiahidi ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadha hadatha wa madha jara, famadha hadatha wa madha jara, kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri, na Bwana Mtume alifanya nini? Kipi alichokifanya? Kipi alichokisema? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita wale masahaba zake watatu na akawaambia, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio mliosema kadha wa kadha. Akawatajia statement zao, ahadi zao na maazimio yao. Wakakiri, naam ya Rasulullah. Kisha akakataa jambo moja hadi jengine katika ahadi zao zote tatu, akasema amma ana au ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, tambueni, fahamuni, jueni ya kuwa hakika yangu mie Muhammad ninamuogopa zaidi Allah kuliko nyie, na ninamcha zaidi Allah kuliko nyie. Lakini asumu wa uftir, lakini mimi Muhammad, sunna yangu, manhaji yangu, njia yangu, mimi ninafunga funga mbalimbali za sunna, na kuna wakati napumzika, sina funga ya milele mwaka mzima. Wa usalli wa arqud, na mimi Muhammad sunna yangu ninaamka usiku, ninaswali swala za usiku na ninajiwekea muda mchache wa kupumzika. Siamki usiku wote usingizi bye bye, hiyo sio sunna yangu. Wa atazawaju nisa, na mimi Muhammad sunna yangu ninaoa wanawake. Habari ya ubachela, sitooa milele na milele, mimi na wanawake bye bye, sitowaoa, hiyo sio katika sunna yangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekataa sunna yangu, njia yangu, mwenendo wangu, huyo sio katika mimi. Al-Imamu Ibn Abi Shayba ametupokelea katika musannaf yake Athar ya Shaddad ibn Aus al-Ansari, katazame ukurasa wa 15908. Kana Shaddad ibn Aus al-Ansari kafifa al-basar. Sahaba huyu Shaddad alikuwa kipofu. Wa kana yaqulu daiman wa abada, alikuwa akisikika pamoja na kuwa ni kipofu, mara kwa mara alikuwa akisema zawijuni, zawijuni, niozesheni, niozesheni, msinidharau mkaniona kipofu, sina haki ya kuoa. Fa inna khalili Muhammadan awsani alla alqa Allaha azaba wa fi riwayatin a'zaba, hakika kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amenihusia kabla ya kuondoka kwake, kaniambia sahaba wangu Shaddad, chonde chonde, hakikisha usife isipokuwa umo ndani ya ndoa, usije kukutana na Mola wako hali ya kuwa ni bachela. Athari hii baadhi ya maulama wameitia doa na dosari min babi amanati ilmi, na al-Imamu Ibn Abi Shaiba ameipokea katika musannaf yake kuonyesha kwamba ubachela ni tatizo. Abdullah ibn Mas'ud sahibu al-Quran, katika wale masahaba wanne mabingwa katika Quran, msomaji wa Qurani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Bwana Mtume akijisikia kusikiliza Qurani kwa mtu mwingine, anamwita Abdullah ibn Mas'ud, anamwambia iqra alayya al-Quran, nisomee Qurani kusikilize wewe Abdullah ibn Mas'ud. Alikuwa akisema law lam yabqa min umri illa 10 ayyam wa a'lamu anni amutu fi akhiriha yawman latazawwajtu fihinna makhafata alfitna. Abdullah ibn Mas'ud, msomaji wa Qur'ani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiapa na akisema ya kuwa wallahi, ninaapa Allah akinifungulia nikagundua nikajua ya kuwa umri wangu nimebakisha masiku 10 kuondoka duniani, kisha nikawa bachela, basi nasema wallahi nitafight, nitapambana nioe ili nikifa nife hali ya kuwa ni mume wa mtu na sio bachela. Ubachela ni tatizo ndugu zangu, na hilo kalisema Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 1082. Bibi Aisha anasemaje? Naha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha ani tabattul. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza ubachela. Atabattul, naha ani tabattul. Nini maana yake? Maana yake mtu kukinai kuoa na kujiweka mbali na wanawake kwamba sitaki tena kuoa. Kama hili halitoshi ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuthibitishia ya kuwa mwenye nia ya kuoa na hana uwezo wa kuoa, lengo lake aoe ili ajiepushe na zinaa, anaogopa kufanya zinaa, anaogopa kumuasi Allah, huyo ni haki juu ya Allah kumsaidia. Subhanallah, mwenye nia ya kutaka kuoa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameahidi ya kuwa Allah lazima atamsaidia. Twende katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 1655, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni haki juu ya Allah kuwasaidia. Watu watatu lazima Allah Tega sikio wewe bachela. Mtu wa kwanza, almujahidu fi sabilillah, anayepambana katika njia ya Allah, anayepigania njia ya Allah, basi ni haki ya Allah kumsaidia. Mtu wa pili sasa, walmukatabu alladhi yuridu alada, na mtu ambaye amekopeshwa, amechukua deni kwa mtu, wakaandikishana, nia yake kwamba anataka Allah mwezeshe alipe haraka deni hilo, Allah lazima atamsaidia na atalipa deni lake. Lakini kama utakuwa AKA mnaandikishana, unatia saini, unatia sahihi, ngoma imetoka na waitu sitokulipa, imekula kwako pia. Mtu wa tatu sasa, wanakihu alladhi yuridu alafaf, na mtu wa tatu ni yule anayetaka ndoa ili ajiepushe na maovu na machafu, na wakati huo anajizuia. Allah ni haki juu yake amsaidie. Ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi sana, lakini nitumie dakika chache kuhitimisha hutuba yangu kama ifuatavyo, kwa sababu leo pia tuna ndoa hapa ya moja ya watumishi vijana wetu wa Alhikma Foundation, na hii ndio sababu ya kuiandaa hii hutuba, kwa sababu hutuba lazima iendane na muda na wakati. Kuna ndoa, alafu juu ya hutuba kuja kuzungumza umauti, utawatoa mabwana harusi kwenye mood. Zungumza kuhusu ndoa. Katika kuhitimisha sasa, nataka nikupeni maelekezo ya Qur'ani na Sunna kwa mabachela. Qur'ani na Sunna vimetoa maelekezo kwa mabachela. Nianze na Qur'an, Suratun Nur, sura ya 24 aya nambari 33. Allah anatoa tamko, maelekezo, mafundisho kwa mabachela. Allah anasema walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, na wale waliokosa uwezo wa kuoa kwa sababu ya ufukara na umaskini, na wale waliokosa cha kuolea kwa sababu ya ufukara na umaskini, sikiliza maelekezo ya Mola wako, na wajizuilie na maovu na machafu, na wajizuie na maovu na machafu, hatta yughniyahumullahu min fadli, mpaka pale Allah atakapowatajirisha kutokana na fadhila zake, mpaka pale Allah atakapowatosheleza na kuwafungulia milango yake. Haya ni maelekezo ya Qur'an, ndugu zangu. Qur'an inawaambia mabachela wote katika sura ya 24 Suratun Nur aya nambari 33, enyi mabachela mliokosa uwezo wa kuoa, pigeni kufuli, acheni kufanya maovu na maasi, jizuieni na machafu ili Allah akufungulieni. Lakini leo wengi katika vijana wetu wanafanya maovu na machafu. Allah awaongoze na atuongoze sote. Twende katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Sikilize sasa Bwana Mtume anaelekeza nini kwa mabachela. Al-Bukhari hadithi nambari 566 na Sahihu Muslim hadithi nambari 1400, hadithi Abdullah ibn Mas'ud, huyo huyo bingwa wa kusoma Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud anatuambia, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shababan la najidu shay'a, tulikuwa vijana wengi, mabarobaro, mabachela, pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika safu ya Bwana Mtume Muhammad tulikuwa vijana wengi, mabarobaro wengi, mabachela wengi, hatuna uwezo wa kuoa.
Chochote cha kuolea, pangu pakavutia mchuzi. Bwana Mtume alipogundua safu yake ina mabachela wengi, akaona hili ni tatizo, akatoa spichi ya kimataifa kwa ajili ya mabachela wote duniani. Akasema, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi umoja wa vijana, enyi organization ya vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi na aoe haraka. Kisha akataja faida kuu mbili za ndoa, akasema fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, hakika ya ndoa faida yake ya kwanza hufanya macho ya bachela yatulie, hayatohangaika kwa sababu anaye mke. Faida ya pili, wa ahsanu lilfarj, ndoa ni kinga kwa utupu wa kijana. Kijana hatohangaika na ni vigumu kumasi Mola wake. Kisha Bwana Mtume akasema, faman lam yastati', na asiyeweza, aliyekosa uwezo wa kuoa, fa alayhi bisawm, ashikamane na ibada ya funga, afunge kila Jumatatu na Alhamis, afunge ayyamul bid, afunge funga za Nabii Daud, siku moja anafunga, siku ya pili anapumzika. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu lahu wija, hakika ya funga ni kinga kutokana na maovu na maasi. Sidhani kama mabachela wote wanafunga, sidhani kama mabachela wote wanajizuia na maovu na machafu. Nataka nikupe bishara njema ewe bachela. Nenda katika sura ya 24, Suratun Nur, aya nambari 32. Qur'ani inakwambia ikiwa una pesa ya kula tu ya binti wa watu mkono kwenda kinywani, oa haraka na Allah atakufungulia riziki. Subhanallah. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum. Bwana Mtume anatoa amri kwa wazee, kwa wazazi, wasimamizi wa familia. Anawaambia nini? Waozesheni mabachela na mabachelati katika familia zenu. Waozesheni watumwa wenu waliowema, waozesheni hadi wajakazi wenu wote waozeshwe, asibaki bachela nyumbani kwenu kwa sababu ubachela ni tatizo. Kisha Allah akasema, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa watakuwa mafukara hawana zaidi ya hela ya kula tu, Allah anasema oweni hivyo hivyo, yughnihimullahu min fadli, Allah atakufungulieni milango ya riziki na atakutajirisheni. Vijana, fanyeni research. Ni asilimia ndogo sana ya watu ambao wamepata riziki, utajiri wakiwa mabachela. Wengi baada ya kuingia ndani ya ndoa ndipo Allah alipowafungulia milango ya riziki. Katika tafsiri al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, mujalladi wa 17 ukurasa 275, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema iltamisul ghina fi nikah, vijana mkitaka utajiri tafuteni utajiri katika ndoa. Ndoa ni moja ya sababu ya kuwafungulia vijana riziki. Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu sahabiyun jalilun min sahabati sayyidina Rasulillah, kama alivyopokea hilo al-Imamu Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake mujalladi wa 8 ukurasa 2582, alikuwa akipenda kusema ayuhannas, enyi watu, atiu llaha fima amarakum bihi minan nikah, enyi watu mtiini Allah katika kutekeleza agizo Lakum ma wa'adakum min alghina, mkiitikia wito wa Allah wa kuoa haraka na kuozesha haraka vijana wenu, Allah naye atatekeleza ahadi yake ya kuwafungulia milango ya riziki. Allah naye atatimiza ahadi yake ya kuwafungulia milango ya riziki na atakutajirisheni. Hotuba yangu naomba nihitimishe na dongo kwa mabachela, bonge la dongo kwa mabachela. Dongo hili linatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika Sahihu Muslim katazame, ni hadithi nambari 1403. Bwana Mtume anasema, idha raa ahadukum imraa fa'ajabathu, mmoja wenu akiwa katika pirika zake akakutana na mwanamke njiani, akamvutia, akamsisimua, akamrusha roho. Kumbuka maneno haya Bwana Mtume anasema zama zake, zama ambazo wanawake walikuwa wakijisitiri. Sembuse zama hizi kila kitu kiko wazi, subhanallah. Sasa Bwana Mtume anasema mmoja wenu akikutana na mwanamke njiani akamvutia, akamtamanisha, akamrusha roho, falyati ahla, haraka kabisa arudi nyumbani kwake kwa mkewe, joto alizopandishwa na huyo mwanamke wa mitaani akazipunguze kwa mkewe. Kwa nini? Fa inna ma'aha alladhi ma'aha, kwani mkewe anacho hicho hicho alichonacho huyo mwanamke aliyemrusha roho barabarani na njiani. Mabachela mtakimbilia wapi? Mabachela mtakuwa wageni wanane. Mabachela mtajificha wapi? Na siku hizi warusha roho ni wengi, mafedhuli ni wengi, na wahuni ni wengi, waliokosa uchamungu, watu wanatembea uchi kabisa. Vijana wa Kiislamu, oweni haraka. Ndoa ni moja ya sababu ya kufunguliwa riziki. Vijana wa Kiislamu, ikitokea bado Allah hajawajalia hamuna uwezo, basi jizuieni na maovu na machafu, msifanye zinaa. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa kwa mujibu wa Qur'an. Shirki ni dhambi ya kwanza, kuua ni dhambi ya pili, na kuzini ni dhambi ya tatu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, wala 'ayban illa satartahu, wala maridan illa shafaytahu, wala mubtalan illa 'afaytahu, ولا ميتا إلا رحمته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا عقيما إلا رزقته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مسجونا بظلم إلا أخرجته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.